Shangazi, nipe habari.
Ah, safi tu mwanangu.
Naona sasa hivi hali yako kidogo inazidi kukaa sawa.
Namshukuru Mungu.
Haya, tupo.
Hivi Kombo yuko wapi? Maana tangu nilipofika sijamtia machoni.
Shangazi, katika watu ambao nisingependa tuwazungumzie, huyo kidudu mtu Kombo.
Kwa nini unasema hivyo?
Hivi inafikia hatua Kombo wa kuingiza wanawake tofauti tofauti ndani ya nyumba yangu, mara mwekundu, mara wa kijani, mara wa njano. Kweli si mpumbavu huyo?
Mume wangu.
Kelele we mwanangedele usiojua vibaya wewe. Nikiwa naongea mambo ya familia, chukua plasta bandika mdomoni, pa kimya. Hivi shangazi, ulishawahi kuona wapi mtu anafagia usiku? Hii si nuksi. Hawa ndio wale wanawake ambao wanatoa riziki kwenye nyumba zao wanawapelekea majirani. Hebu angalia, hii ni nuksi kabisa hii. Haya, nimesema hivi, hapa sebleni sitaki kuona mtu. Sawa eh? Haya, kulala, sawa eh? Kulala. Tumeelewana? Zima taa hapo. Uzime taa, kulala.
Tena hapa kaliki.
Kumpa talaka hiyo ni hiari yako. Mke kumpa talaka hiyo ni hiari yako. Watakuja kumchukua wenzako, upige adabu zako. Mke kumpa talaka hiyo ni hiari yako. Mke kumpa talaka hiyo ni yako. Kumwacha wako. Mke kimwacha wamchukue wenzako.
Huo wimbo ni wa kipumbavu. Alafu kwetu sisi tunajua kuoa tu, hatujui kutoa talaka.
Mwanaume anagubu huyu.
Wewe mke wangu wewe. Mke wangu. Vumi.
Abe mume wangu.
Hivi mke wangu, wewe umefundwa kweli wewe? Au ulienda tu unyagoni kutimiza lengo onekana ulienda unyagoni? Ha?
Nimefanya nini tena asubuhi asubuhi makelele?
Umeona ulichokiacha huku? Umeacha kitu heavy. Baada ufanye usafi huku, unahangaika na kufanya usafi hapa nje.
Unanilaumu bure. Wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuingia kuchooni.
Toa mzigo wako. Haya, njoo basi uchukue maji huko ya kusafisha.
Shangazi, huyo atakuwa hajarudi jana, itakuwa kalala gereji.
Ndio kuogopa kurudi nyumbani kwa kosa ulilofanya.
Sidhani kama sababu ndio hiyo, maana sio mara ya kwanza kufanya hivyo.
Sasa kwa nini nafanya hivyo? Kwani gereji kuna vitanda?
Hakuna, anafanyaga hivyo akiwaga tu kuna kazi nyingi ndio huwa wanalala kwenye magari gereji.
Sasa kwa nini asitoe taarifa?
Itakuwa kapitiwa tu, maana sio kawaida yake kufanya hivyo.
Basi sawa.
Haya.
Pogi pogi, we pogi we. Haya njoo. Njoo uwashe sasa. Njoo sasa uwashe. Ehe. Washa hapo.
Unawaka bwana.
Umeona eh? Ndio ujue sasa kama mimi sina kazi mbovu. Haya njoo sasa. Alafu nisikie umechezea tena.
Basi unajua nimechezea boss, mimi nimekaa hapa na naendelea shughuli zangu ghafla umezima.
Wewe mimi sio mpumbavu wewe. Hakuna mtu mwingine zaidi ya wewe ndio unaochezeaga chezeaga humu umeme.
Ushaanza lawama, yani kama jina lako lilivyo. Ah basi sawa, nimechezea basi.
Usiseme seme tu lawama, malizia na ubini. Naitwa Lawama bin Darweshi Punyeto. Nimesemaje hapo?
Lawama bin Darwesh Punyeto.
Hivyo. Sawa eh?
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Haya, kazi njema. Mimi hacha niende.
Sawa boss.
Chezea tena sasa. Chezea tena sasa.
Sawa.
Acha niende.
Lawama tu, lawama tu. Ndio maana nakutaga lawama. Mzima yenyewe, majina yenyewe mabovu hapo.
Ehe, swadakta. Hapo hapo mlipo.